Jamani, nisikilizeni kwanza, nisikilizeni waeleze. Sio kwamba sifahamu hiki kinachokifanya. Najua hii ni vita, nimeshaikoka vita. Kama kulogwa, hamtalogwa nyie, nitalogwa mie. Sasa wewe unaogopa nini mimi nikilogwa? Lakini nataka niwathibitishie. Nataka niwathibitishie. Hakuna hata mmoja anayeweza kucheza na uhai wangu mimi. Hayupo. Hayupo. Na ndio maana huwa mara nyingi niko simple, niko na raha, niko na furaha. Yoyote mwenye hoja sogee, lakini hakuna, hayupo. Ila kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajatutuma tuje tuue stendi ya Magufuli. Naombeni hii heshima hii ambayo mmeitoa leo iwe ni salute kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nisikilizeni kwanza kwa nini? Nisikilizeni kwa nini? Mara nyingi Dr. Samia anatukanwa kwa sababu ya uzembe wa watendaji tulioteuliwa, kwa sababu ya uzembe wa watumishi tunaofanya kazi za serikali. Sasa nisikilizeni, na hata hapa Ubungo nafahamu wapo baadhi ya watumishi kwenye hii halmashauri wanakwenda kuchukua chukua vijipesa huko na kuzorotesha huu mchakato. Naomba mkome na muache mara moja tabia hiyo. Tuifanye kazi hii ya Dr. Samia aliyotutuma. Leo watu wote hapa wanategemea stendi, wanategemea kula, kusomesha, na tuliamua wenyewe stendi iwe hapa. Nani kahamisha stendi? Sasa ngoja niendelee tena kuona watu wanakwenda kule. Ila mimi natoa onyo kwa madereva. Nimesema dereva, njoo paki hapa gari, mpigie tajiri yako, mwambie njoo uendeshe mwenyewe, nenda aliko Chalamila. Nataka niwathibitishie, awe mwenye basi, awe ni mtu wa kawaida, asiwe ni mtu wa kawaida, lazima anitakamata, nitapiga pingu, nitaonyesha kwenye kamera na atakwenda jela. Kwa sababu kitu ninajua wapo baadhi ya watu wanashirikiza kwamba mwenye mabasi mgome. Nisikilizeni kwanza. Hili basi halijanunuliwa kwa pesa za ujamaa. Wewe ndio uliyekwenda benki ukanunua basi. Kitendo tulichokifanya ni kile kile tu kwamba stendi yenu ni hii hapa, na hiyo ni kwa mujibu wa LATRA. LATRA ametoa kibali cha kuanzia hapa kushusha na kuondoka hapa, ndio kibali cha license yako. Sasa hicho kingine umekitoa wapi? Kama umeamua kufanya biashara magari, mimi sijafanya biashara magari, wewe ndio unajua yanalipa ama yalipi. Lakini mimi kazi yangu ni kuhakikisha kunakuwa kuna sera nzuri ili biashara yako isiweze kuyumba. Na ili biashara isiyumbe, leo nimemsikia mtu mmoja anasema tumewekeza karibu milioni 800. What's milioni 800? Hivi hizi ni shilingi ngapi hizi? Hizi ni shilingi ngapi? Alafu mtu anakwenda mahali ka eneo kadogo namna hii. Hizi ni eka ngapi hizi? Hapa pana eka ngapi hapa? Nataka niwaambie, jambo la kwanza ni kukwepa kodi za serikali. Jambo la pili, wanashiriki kubeba watu haramu. Na nisikilizeni. Jambo la tatu, tunawachunguza. Tunawachunguza katika skendo za kubeba madawa ya kulevya. Tunawachunguza kukwepa kodi, kubeba watu haramu, kubeba madawa ya kulevya, tunachunguza zote hizo. Kama wewe una kesi zote, unashindwa nini kushusha watu hapa? Leo hii Dr. Samia amefungua barabara inayokwenda Kinyerezi na LATRA pamoja na watu wa DART. Watu wa DART simpo hapa. Tunataka mabasi yale ya DART, angalieni namna kuja kuingia kuchukua abiria hapa na kuondoka. Yale mabasi ya mwendokasi. Abiria akishuka hapa anaingia kwenye mwendokasi au kwenye dada kawaida, huyo anaondoka zake. Anapigwa na kiyoyozi baada ya tabu na shida kutoka kwenye mikoa mingine. Na watu wengine wote, meya uko hapa, kama kuna eneo lolote lina kero tuanze kurekebisha. Ila mwisho, manager wa stand pamoja na kwa meya pia, stendi hii tunaangalia uwezekano, na kwa kuwa mheshimiwa waziri yuko hapa na upande wa pili tuna waziri wa uwekezaji, tunaangalia uwezekano wa stendi hii kushirikiana na private sector ili ziweze kuwa na tija kubwa kuliko tija iliyopo sasa. Tufunge mashine, tufunge kila sehemu nzuri, mtu ingie kwa kubonyeza tu password yako, pesa imeingia, serikali imepata na wewe umepata. Mimi nafahamu hapa pana wizi wizi mdogo mdogo upo sana tu. Wizi upo. Wizi upo hapa na ufahamu.
Kama mnakumbuka vizuri, niliwahi kuja hapa mwaka 2024 au 23. Miaka yote miwili nilikuwa na study mchezo. Na ndio maana leo nataka yoyote anayedhani mimi nimekosea tukutane mahakamani. Halafu mtaona nitakapogaragaza. Lakini sasa maelekezo yangu mengine, LATRA, kwa mtu yoyote atakayekaidi kuanzia sasa, futa kibali chote cha ufanyaji wa kazi. Kwa sababu nisikilizeni. Nisikilizeni. Haya mabasi haya ni kweli yanauzwa bei, yanauzwa gharama. Lakini tukifuga huu uhuni tunaofuga sasa, kila mtu akiwa na basi moja ataka awe na stendi yake, mabasi mawili awe na stendi yake, mabasi matatu awe na stendi yake. Sasa kama tukiruhusu kila mmoja anakuwa namna hiyo, yani mabasi mawili unakuwa msumbufu, utafikiri kitu gani? Hapana. Njoo hapa kwenye stendi, hudumia watu wako, na naomba Watanzania wote waelewe nia yetu ni njema. Shusha abiria wako hapa, watachukuliwa na vyombo vingine vya usafiri. Stendi ya Magufuli iko katikati ya mji, haiko pembezoni. Hutakosa usafiri, hutakosa kitu gani. Labda niwaulize swali. Ukitaka kutoka hapa kwenda kupanda SGR unaenda wapi? Ukitaka kutoka hapa kwenda Zanzibar unaenda kupandia wapi? Ukitaka kutoka hapa kwenda airport unaenda kupandia wapi? Kwa nini ukitaka kutoka hapo kapandie kule na stendi kubwa unaiacha hapo? Kwa hiyo mimi siwezi kuchemka kama ambavyo nimeona bango anasema nitachemka, mimi siwezi kuchemka. Na historia yangu mimi sijawahi kuchemka. Na nataka leo nirudie. Nilishawahi kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba Mheshimiwa Rais, pesa unayonilipa inanitosha mpaka kukaa na hata kamchepuko. Leo hii narudia tena. Leo narudia tena. Mshahara anaonilipa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mzuri, wala sitakwenda kumshawishi mtu anipe hela kwa sababu ya haya mambo ambayo tunayafanya. Lazima nitalinda maslahi ya Watanzania. Haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwasikiliza watu na kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo wale wote ambao wapo kwenye huo mnyororo mlikuwa mmeweka kama benki kwenye hizi kampuni za mabasi, acheni mara moja. Katafuteni benki zingine, ziko CRDB, ziko NMB na sio hizo. Ukianza kupokea pokea vijisenti vya watu utakuwa mtumwa na utawauza watu. Jamani, mmenielewa vizuri? Bado mna mashaka? Bado mna wasiwasi? Bado mna wasiwasi na Dr. Samia Suluhu Hassan? Bado mna wasiwasi na mbunge wa jimbo hili? Mna wasiwasi na Mr. Msando advocate? Mimi mtu akitaka kwenda mahakamani nitamwambia Msando, chukua makarablasha, twende tukabishane wapi? Mahakamani.